Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na linakutesa sana tatizo hili. Watu wengi huwa wanalalamika sana, wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini tatizo hili limekuwa likiwatesa sana kwa muda mrefu, lakini bila kupata ufumbuzi wake. Sasa nimekuja na ufumbuzi mzuri utakao kufanya kwamba uweze kumaliza changamoto yako la tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tena wewe mwenyewe kabisa ukizingatia hichi ninachokuelekeza, na maanisha kwamba changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwa upande wako itakuwa umelimaliza tena vizuri kabisa. Katika changamoto ya nguvu za kiume, wanaume huwa tunaathirika tofauti tofauti, lakini sababu zinazofanya kwamba mwanaume haathirike ni tatu tu. Sababu ya kwanza, kuathirika kwa mishipa ya damu, kuto kupeleka damu vizuri katika mfumo wa uzazi. Kuathirika kwa misuli inamfanya mwanaume kuto kusimamisha vile ipasavyo, na wakati mwingine maumbile kuwa yanasinyaa na kuweza kurudi ndani kuwa madogo zaidi, na kuathirika kwa homoni ya testosterone na kuweza kumsababisha kwamba mwanaume anakosa hisia ya kushiriki tendo la ndoa au anakosa ile hamu kabisa. Anaweza akajikuta anakaa hata wiki, wiki mbili, mpaka wiki tatu, mpaka mwezi mzima hashiriki tendo la ndoa kwa sababu hana ile hisia ya tendo la ndoa. Sasa hii ndio inayomfanya mwanaume kwamba anakosa hata ile kushiriki kwenyewe, na hakienda kushiriki anajikuta kwamba anaweza kwenda mara moja anashindwa kurudia mara ya pili, ama anachukua muda mrefu sana kuweza kurudia mara ya pili, ama anaweza kaenda mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini inakuwa kwa haraka sana. Akienda mara moja dakika 2, mara moja dakika 2, anaweza kujikuta kwamba ndani ya dakika 10 amesha pizi mara tatu. Sasa hii unakuwa unamchosha mwenza wako, lakini pia hata wewe mwenyewe pia unakuwa unajichosha, lakini pia unakuwa unapata fedheha fulani. Sasa ukizingatia hichi ninachokwambia, na maanisha kwamba tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa upande wako tutakuwa tumemaliza. Kuna hivi vitu sita vitafute, ambavyo ukivipata vitu hivi sita, basi ukivirekebisha vizuri, na imani kwamba tutakuwa tumetibu tatizo lako na tumeweza kumaliza. Kwanza tafuta manimani, tafuta bakal hadi, tafuta sufa, tafuta binzari nyembamba, tafuta shimari, tafuta na tangawizi za unga. Hivi vyote vitu vyote ni vya unga. Jamii ya nafaka, lakini vitakuwa vimesagwa katika mtiririko wa unga. Vitu hivi vyote utavichanganya kwa wakati mmoja. Ukishachanganya kwa wakati mmoja, utakuwa unatumia asubuhi na jioni. Chota kijiko kidogo cha chai, utakuwa unatumia katika chai au maji ya uvuguvugu asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2 mpaka wiki 3. Lakini wakati unatumia hivi vitu utaona kabisa matokeo yake wakati unatumia hivi vitu. Na ukishindwa kuandaa vitu hivi ama ukishindwa kuvipata vitu hivi, mara nyingi huwa vinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Lakini ukishindwa kuvipata, basi unaweza ukanipigia simu. Ipo dawa ambayo tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kutibu tatizo hilo na kuweza kumaliza moja kwa moja kabisa. Mimi ni mtaalamu wako wa tiba ninayekushauri kila siku, mtaalamu Witch Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Ofisi zetu zipo Tanzania, Dar es Salaam, Ukonga Mongola Ndege. Lakini wewe uliyekuwepo mkoani usikate tamaa. Huko mkoani tuna uwezo wa kutumia dawa huko huko ulipo, tena kwa uaminifu mzuri na wa hali ya juu kabisa. Na hata kama upo nje ya Tanzania, basi una uwezo wa kupata tiba zetu popote pale ulipo. Cha msingi kwamba wewe chukua tu namba, tutafute WhatsApp ama tupigie kwa njia yoyote ile ambayo unaweza kutupata, tupigie ili tuweze kufikishia mzigo wako unaohitaji kufikishiwa. Lakini kwa wewe mwenye changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, nimekuelekeza dawa ama nimekuelekeza tiba iliyokuwa nzuri. Tafuta hivyo vitu nilivyoweza kukwambia, kisha tumia, utanipa majibu yaliyokuwa mazuri. Nikutakie siku njema. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Pia usisahau kufuatilia vipindi vyetu vingine katika channel yetu ya YouTube Witch Doctor Traditional. Nikutakie siku njema.